Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma. Ama ba'd, naendelea pale tulipoacha jana katika kufasiri Surat Al- Balad. Tulianza na tuanze kwa aya hii ya 8 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, alam naj'al lahu aynayn. Alafu ikafuatia na aya gani? Walisanan wa shafatain. Alafu ikafuatia na aya wahadainahu najdain. Aya hizi tatu tumejaribu kuelezea jana kidogo, lakini pia tunaongezea maalumati juu ya aya hizi. Alam naj'al lahu ainain, je, kwani hatukumpa macho mawili? Halafu jambo la pili akasema tumempa nini tena? Walisanan, na ulimi, washafatain, na midomo miwili. Ukifunga ndio umesha ukontroli ulimi huu. Walisana wa shafatain. Baada yote haya wahadainahu najdain. Hapa anaposema alam, taban kwa mfumo wa suala, yani alam naj'al, je hatukumjalia? Useme naam, umemjalia ya Rabb. Yani kama mtu unataka kumsuta mtu akataka kupinga kitu ulichomfanyia, unaambia mimi sikufanyia kadha kadha kadha, atasema atakiri mwenyewe. Ule kukiri kwake dalili ya kuonesha kwamba kafanya hayakataa, basi nikusute, ndio maanake. Kwa hivyo inaleta tabiri zito sana kwamba inapokuja mfumo wa alam kadha ni kwamba nini, akiri mwenyewe kwamba naam, kweli ya Rabb. Alam naj'al lahu ainain, naam, naam, umempa ainain, macho mawili. Na ilipokuja macho mawili hapa nimekuja peke yake, lakini ilipokuja lisan aya pili haijaja peke yake, zimekwenda sambamba pamoja, wa lisanan wa shafatain, ulimi pamoja na midomo miwili. Na kwa hivyo, kwa sababu macho yanaweza kusimamia kazi yake yenyewe peke yake, lam yaqul lahu ainaini wa hajibain mathalan, hajasema hivyo pamoja na kope zake, lakini lisan wa shafatain zimekuja pamoja, kwa sababu la ulimi hauwezi kusema bila kusaidiwa na lips, two lips, upper lip and lower lip, midomo miwili unapandisha na kushusha na kukontroli ulimi katika kutamka matamshi yoyote, maneno yote. Kadhalika mdomo hauwezi kusema bila kusaidiwa na ulimi, na ulimi hauwezi kusema bila kusaidiwa na midomo miwili. Kwa hivyo haya mawili yanakwenda kwa pamoja. La yaqumu lisan binatq illa maa ashafatain, lazima ziwe pamoja. Na hapa imetajwa hizi njia, wasail al-ibsar, njia za kuweza kufahamu mambo, wasail al-idrak, kuweza kudiriki na kufahamu mambo. Bimaana kwamba Mwenyezi Mungu kama kwambia, je, mimi sijakupa vitu ambavyo kukusaidia kuweza kufahamu mambo? Alam uzawiduka bikulli wasail alidrak. Kwa nini ampa hivi binadamu? Hata yumaiza alhaq min albatil, aweze kufafanua baina haqi na batil. Alainain, macho mawili, yubsiru bihima alhaq, anaweza kuona haki mbele yake na kuweza kuona makhluqati llah na kuweza kuona utukufu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe alivyoviumba. Kwa macho yale yanaweza kuwa kudiriki, bimaana kufahamu na alidrak binini, biqudrati ilahia, Nguvu za Mola. Kwa hivyo dalail ilahia katika makhluqat huwa al-ibsar, anaweza kuona kwa macho. Kwa hivyo anapokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa wahi ili aufikishe kwa watu wote na kuonesha kwamba hii ndio njia ambayo inayopita mia anayotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, hii ndio njia yangu, hii nalingania kwa ajili ya Allah, nalingania watu kumwabudu Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira, ala basiratin, kwa kudiriki mambo na kufahamu vizuri kutokana na macho tuliyopewa na kutokana na ulimi na kutokana na moyo. Kwa hiyo naweza kupima katika akili, ala basira, ala yaqin, ndio maana yake ala basiratin, ala yaqin, ana wa man ittaba'ani, mimi na kila aliyenifuata. Kwa hivyo hapa kuna al-ibsar min al-basira, na al-basira inma la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Unapoambia kapofoka, kupofoka macho ni kitu kidogo, lakini kupofoka moyo ukawa hawezi kupokea chochote katika nasaha za Mwenyezi Mungu anazomnasihi binadamu, khalas huyo ndo khalas, hana njia ya kuingia peponi, atakuwa maisha yake magumu sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliposema kwa hiyo subhanallah, ili kuijua njia yake Mwenyezi Mungu na aliyetakasika Mola subhanahullahi wama ana minal mushrikin, itakupeleka ala basiratin, ala yaqini, kwamba Mwenyezi Mungu hana mshirika, na kwa hivyo mimi sikubali kuwa miongoni mwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hapa lisanan, ulimi, wa shafatain, na midomo miwili. Kwa ajili ya nini Mwenyezi Mungu amempa? Liyantiq bihima alhaq, ili aweze kusema kutokana na ulimi huu na midomo hii aseme haki. Isitoshe amshuhudie Mwenyezi Mungu, an yaqula ashhadu an la ilaha illa Allah, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja mweza kufanya kila jambo na anastahiki kuabudiwa. Ulimi kapewa na midomo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya tabligh, aufikishe ujumbe. Maana kitu cha mwanzo alichoshushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wahi za mwanzo, ya ayuha almudaththir qum fa'andhir, inuka waonye watu, tumia ulimi wako kuelezea. Qum fa'andhir liyantiqa bilhaq wa liyashhadu an la ilaha illa Allah wa liyuballigha, na ili afikishe ujumbe. Yad'u nnas ila ibadati llah, kuwaita watu ili wamwabudu Mwenyezi Mungu. Na ndio kwa maana katika wasaili za da'wa za kufikisha ujumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tunaisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema, kwanza sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim. Ya hadithi yenye kusema man raa minkum munkaran, yeyote kati yenu atakayeona jambo la uovu, jambo baya, falyughayyiruhu, basi ajaribu kulibadilisha, biyadihi, kwa mkono wake, atumie power yani. Fa in lam yastati, ikiwa hawezi kwa kuondoa kwa mkono wake kutumia nguvu, fabilisani. Inakuja martaba ya pili, sehemu ya pili, basi japo sema kauli haq, sema kauli haq. Fabiyadihi, faman lam yastati fabilisanihi, fa in lam yastati fabiqalbihi. Akiwa ndo hawezi hata kwa mlimi wake, basi leo kwa moyoni asipende ile jambo, alichukie, aliondoe katika moyo wake, katika akili yake. Wa hadha adhafu al-iman, hii ndio adhafu iman kwa moyo, lakini hasa Ulimi unatumika baada ya mkono kwa ajili ya kubadilisha batili ikawa ni haki. Kwa hivyo alafu kisha walisanan wa shafatain wahadainahu najdain. Hapa wahadainahu, na tukambainishia alhidaya, tukampa hidaya, kumbainishia haki na batil. Wahadainahu najdain. Alnajdain hapa wamefasiri watu njia zote mbili, njia ya kheri na njia ya shari. Wahadainahu najdain, yani najdi alkhair wa najdi alshar. Hivi ndivyo waliofasiri najdi alhaq wa najdi albatil, njia ya haki na njia ya batil yote anajua. Wa nafsin wama sawaha, kiapo hicho kwa nafsi na aliifanya nafsi hii. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, akaifahamisha uovu wake, fujuri yake na uchamungu wake. Nafsi imefahamishwa nini uchamungu na nini uovu. Kwa hivyo hadainahu najdain, najdi rashad wa najdi dhalal, njia ya uongofu na njia ya upotofu. Najdi alhalal wa najdi alharam, njia ya halali na njia ya haramu. Njia ya kheri wa shar, kheri ambayo itakayomfaa yeye fi dunia al-akhira, na shari ile ambayo itakamdhuru duniani na akhira. Ma yanfa'uhu wa ma yadhurruhu, yakumpa manufaa na hadainahu najdain. Na baada ya kumpa hivyo tena kaachiwa uwanja mwenyewe, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, anayetaka amini, anayetaka asiyetaka kuamini na kufuru yari yake. Lakini hadainahu najdain, tumeonyesha njia mbili. Kwa hivyo hivi kwa wafasiri wengi wamekwenda kwenye maana hii, wahadainahu najdain at-tariqain, yani hadainahu bimaana allamnahu, tumemfundisha. Allamnahu tariq alkhair wa tariq alshar. An-najdain hapa istiara imetumika jambo hili kwa kusudia jingine, imekopwa hapa, imeazimwa. Limaana an-najd ni maana yake an-najd. An-najd ni makan murtafi, sehemu ambayo iliyoinuka, sehemu yote iliyoinuka juu. Hata Saudia wanaita eneo Najd, Sasa murtafaat ziko an-najd bimaana makan murtafi, na Allah abara Allahu huna, ameleta tabiri ya maana nini an alkhair walshar, kama ni tariqatain, altariqaini almurtafiaini alwadhihaini, njia mbili zilizoinuka zinaonekana kwa wudhuh, kwa ukamilifu, kwa wazi kabisa. Inaonekana yani halali unaijua wazi kabisa na haramu unaijua wazi kabisa, ya kheri unajua wazi kabisa na ya shari unajua uzuri. Fahuma najdan wadihan, ndio pale unakuja faalhamaha fujuraha. Hiyo ndio hidaya aliyompa binadamu, kamfanyia, kampa ilham ya kumfahamisha uovu wake na ucha Mungu wake. Tunapokuja katika aya katika surati al-Insan tunasoma inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna hadainahu sabila, hakika tumemhidi, tumemwongoa, tumemwonyesha njia akaijua. Sasa katika njia hii yubayinu alhaq walbatil, alkhair walshar. Fa imma shakiran, aitaka kushukuru na kufuata akapata pepo, wa imma kafura, akakanusha, akakataa, akapinga, akaipata adhabu ya motoni. Na Hadainahu sabila alhamnahu tariq. Hapa asema ni sabili. Sabili hiyo ndani yake mna khairi yake na shari yake, ina wazi, iko wazi kabisa. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sasa kwa wale waliokwenda kama hadainahu sabila, na kama najdi makan murtafi, kunaonekana wazi kabisa kwa mbali, yani haki wazi kabisa. Mwenyezi Mungu amemuumbia hadainahu sabila. Hapa anasema nini? Wa hadainahu najdain. Hapa ukitizama hakuna neno hadainahu ila, tukamwongoa kumpeleka mpaka kufikia, ila au li liwa ila, hakuna ila hapa. Yani kurse ukitumia neno ila kutoka pahala fulani kwenda pahala pa pengine, ila from to, Lakini hapa imekuja moja moja hadainahu sabila. Bimaana nini? Bimaana Mwenyezi Mungu katika kumuumba binadamu amejalia fitra yake, maumbile yake, anajua hii ni haki na batil, hii ya khairi ni shari, ili jema na ili baya, anajua. Manake si binadamu tu, manake hata wanyama pia ilhamu ya kheri na shari anapewa. Mnyama yote kama paka, unapompa chakula wewe kakaa pale nje anakula kwa taratibu, wala haoni tabu. Njoo tazama anavyonyemelea, kaingia jikoni anaangaza angaza, hakuna mtu anataka kwenda kuiba kipande cha samaki. Hii ilham kwamba yeye anajua kwamba ninafanya kosa hata mnyama, fama balu ibn Adam, anajua hata manake mtu anajua kwamba anafanya uovu, kusema uongo. Mchukue akdhabu alkadhabin, mwongo wa kutupwa hakuna kama yeye. Wallahi hapendi kudanganywa hata dakika moja, anachukizwa kweli akidanganywa. Ala, kumbe unajua kama hadainao sabila, katika fitra yake, katika maumbile yake, hii intrinsic wanasema wazungu, yani imekuwa born inside him, imezaliwa ndani yake kujua kwamba ila kheri na shari, in hadainao sabila. Kwa hivyo ni wazi, alhalalu bayinun walharamu bayin, halali bayin inabainika, walharamu bayin. Kwa hivyo tukizama inna hadainahu sabila hapa wa hadainahu najdain katika surati Al-Balad, hatojua hichi kitabu si maskhara, kitabu cha maneno ya Allah ndani yake imekuja katika uslubu la uqsimu bihadha albalad, unazungumza mahali ya balad na imetoka huko alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad iram dhati albilad alladhi lam yukhlaq mithluha fi albilad wa thamud jabu as-sakhra bilwad albilad walwad, tanasub baina sura mbili hapa na hapa, albalad wan-najd. An-najd ni eneo liloinuka kama jabali tu limeinuka sehemu ya juu kidogo, Najd ndio kama wanavyosema Saudia kule kuna eneo inaitwa Najd. Na Najd bi maana pahala palipokuwa pawazi panaonekana kwa uzuri, kwa sababu ile murtafaat kule kuinuka kwake juu. Na ilipokuwa natumia albalad, na katika biladi unakuta maeneo yaliyoinuka na bilwadi mabonde yalikuwa chini, hutumika vocabulary yake bilad hadainahu najdain. Ilipokuja kule in hadhihi faman shaa ittakhadha ila rabbihi sabila katika sura Insan. Kwa hivyo ina hadainahu sabila. Kwa hivyo unapozungumza mambo sabili, njia na njia chungu zima subul, wala tatabi'u subul, sifate njia mbalimbali mkafarikiana mkapoteana. Kwa hivyo hapa tunapata maana kwamba inna hadainahu sabila au hadainahu najdain, kwa kwamba maana yake njia mbili hizi, alama fujura wa taqwaha baina huku na huku. Lakini kuna tafsiri gharib kama anavyosema katika fikra hii Sheikh Saleh Al-Mghamsi, huyu imamu wa Quba Madina, yeye anasema katika rai kwamba sio tariki alkhair wa shar. Na ukitazama tanasub kwamba alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu, tukamwongoza mtoto anayezaliwa thadiyain, maziwa mawili yaliyochomoka, Hapa Najd, yani kwamba ni kathadiani. Anasema na tafsiri hii imetajwa Saleh Maghamsi. Kwa mtu ambaye asisoma tafsiri nyingi hatuweza kuiona hii, lazima itafute kwa baadhi ya maulama waliokwenda katika kufasiri kwamba thadiani hiyo moja. Kwa hivyo sio Najd kwamba ni khair wa shar. Na kama mwingine mmoja Bassam Jarrar wa Falastini huyu ambaye anajaribu kufasiri mara nyingi tafsiri zake na kwa kidogo tafsiri ambayo anaingia kwenye akli zaidi kuliko kuchukua nini kuchukua min riwaya, yeye zaidi anakwenda min diraya bila anavyoona yeye. Akasema kwamba katika aya hii aslan njia moja tu ya kujua haki na batil, lakini najdain hizi ni njia mbili. Anasema asli ya neno nini Najd, anatukatumia yastanjidu. Ukisema yastanjidu anataka msaada kuokoka, yastanjid na asli yake neno najd, sehemu ya huwezi kupata kuokoka ila kwa waliokuwa juu, chini ya yule aliokuwa chini, au alikuwa murtafaati juu. Hata wanaokimbilia kutaka kukimbia wasikamatwe, watu wakimbia kwenye majabali huko juu anajificha, anamuona anakuja chini kule, anakwenda kujificha zaidi. Kwa hivyo anasema an-najd, najdain hapa hii katika akili ya kwamba sio maana khair wa shar, inama an-najd al-awwal, kwa kuwa wewe umeumbiwa na maumbile ya kujua haki na batil. Kwa hivyo salah dunya li salah dunya hadainahu najdain, yale yanomfaa duniani na yale yanomfaa akhira, au yale yanofaa duniani yakampeleka kupata manufaa ya islah, kutengeneza akhira yake. Tumefundisha namna gani hili khairi, hili shari, hili halali, hili haram. Hapo imekuwa kwa masala ya dunia yake ameshajiepusha na muharamat. Kwa hivyo islah dunia min tariqat ndio njia ya kupitia kupata islah al-akhira kuitengeneza akhira yako. An-najj al-awwal, an-najj al-fitri kimaumbile. Kwa hivyo binadamu kwanza anajua yepi mazuri na yepi maovu. Hakuna mmoja ukaja ukamchukulia kalamu yake au chochote chake akaridhika. Ikiwa atanyamaza basi anaona weka umemwonea, lakini na achukue, maanake ndo apate nini? Kinyume na kuambia bwana, nataka kalamu yako nigee au niazime, anakupa kwa furaha yake, na ukichukua kwa nguvu anakasirika. Hakuna mmoja anayefurahi. Akiwa tu kwa maskhara, kwa mapenzi, anachukua kwa sababu mimi nachukua vingapi kwake, kwa nini msichukue? Iko mawasiliano baina yao nini katika nini, mapenzi yao yamefika stage kwamba hata mtu akichukua kitu nini, lakini mtu mgeni kapita njia pap kachukua kitu anakasirika. Kwa hivyo mambo kila kitu ni baini, inabainika uzuri wa jambo alhama toka jamani nini, falhama fujura wa taqwaha, anajua uovu wake na ucha Mungu wake. Kwa hivyo alqiyam, tabia njema za kimaumbile ulizofundishwa mtu, hiyo ndio zinaboreshwa kwa kupata nini? Kwa kupata najdi ya pili na kuletwa mitume, bi'that risalat, kuletwa mitume na ujumbe na vitabu na kushushwa na kuelekezwa watu vipi vya kumwabudu Mola wao, vipi vya kufanya mambo ya kheri, yepi ambayo anatakiwa afanye, kuamrishana mema, kukataza mabaya. Hayo yote inakuja nini katika kauli ya pili nini ya najd lilakhira, min ajli al-akhira. Hii tafsiri Bassam Jarrar. Wanatoka hawa wawili nje kabisa ya ile kwamba najdaini, maana najdi alkhair tariq alkhair wa najdi shar tariq shar. Wanatoka katika eneo hilo na kwenda kuleta tafsiri nyingine ambayo zote zinakubalika na zote ni katika stil maana ambayo nini, vipi Mwenyezi Mungu amemjalia binadamu ili asipotee kuiona njia ya haki na kujua na kujiepusha na njia ya shari, ili asipambane na ghadhabu za Mola wake, apate radhi zake na kuweza kuipata pepo. Kwa hivyo, Allahumma hdina ila sirati mustaqim, ahdina ila siratika ya rabbal alamin.
Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.